Ni kwamba mamia ya vijana katika kaunti ya Taita Taveta wamejitokeza kupata mafunzo kuhusu ubaharia nchini. Katibu mkuu wa sekta ya ubaharia nchini amewarai vijana hao kujitosa si majini, lakini katika sekta hiyo, akidai kwamba serikali imetangaza takriban milioni 20 kwa zabuni wanafunzi wanaosomea kozi zinazoambatana na sekta hiyo ya ubaharia. Mwanahabari wetu Bill Otieno alijumuika nao huko Taita Taveta na kuiandaa taarifa hii.
Naam, sawia na sehemu zingine kote nchini, ukosefu wa ajira imekuwa swala sugu hapa katika kaunti ya Taita Taveta, haswa kwa vijana. Na kwa mantiki hiyo, sekta ya ubaharia nchini iliweza kuandaa kongamano ya siku mbili katika mji wa Taveta, Wundanyi, Mwatate na hapa hapa Voi, ambapo tulishuhudia zaidi ya vijana 800 wakiweza kujitokeza ili kuweza kupata maelezo au mafundisho kuhusiana na nafasi za kazi zinazopatikana katika sekta hiyo ya ubaharia.
The challenge that we have been having, we have people who are very well qualified, but sometimes when you engage them to the interview, out of maybe 100 of the interviewees, they have papers, they have experience, 50% wanawekwa nje.
Katibu mkuu katika sekta hiyo Shedrack Mwadime aliweza kukongamana na vijana wale vile vile na kuweza kuelezea mazuri ambayo yanatokana na sekta hiyo.
We already have memorandum of understandings with Mediterranean Shipping Company, who have assured us of 1,500 slots for employment, 1,500 for sea time. We are in discussions with CMA, CGM, ships that dock in our harbor, Kilindini. They have already accepted to give us about 25 slots. We are in discussions with Maersk also to open up these opportunities, and we'll keep on knocking doors.
Mafundisho haya yalikuwa yakiendelea katika kongamano hilo, liliweza kuwavutia viongozi tofauti tofauti hapa kaunti ya Taita Taveta, akiwemo mbunge wa Wundanyi na wabunge wa Voi na Mwatate pamoja na naibu gavana wa kaunti hii Christine Kilalo.
Of my greatest challenges kule kwangu ni ukosefu wa kazi kwa vijana wetu. Sasa tumekaa vikao tukiambiana tutafanya vipi, na nataka niseme kwamba mambo fulani kila mbunge anafanya kazi kwake, lakini tukiketi mara nyingi tuna create inaitwa mastermind. Tunashikana, tunaona ni vipi tutasukuma vijana wetu wengi wapate ajira. Sasa PS, ile kitu umefanya leo ni kama your God sent. Maanake yale matatizo na changamoto tunazozishughulikia tayari umetupatia hapa kazi za kutosha, maelfu ya kazi. Maanake hawa watafuti watu watatu wanne.
Sisi kama county government, nikisema sisi nawakilisha mstahiki Andrew Mwadime, tukawa tumesema kama pesa ile ya serikali ya kitaifa haitoshi, sisi mpaka tubishe milango ya partners. Na kama ofisi ya governor, we have a partner who is committing 1.5 million kwa kuanzia kusupport vijana ili waende katika hii cause.
Kongamano hilo ambalo limewavutia vijana wengi ni ishara tosha kuwa kuna ukosefu wa kazi na pia hamu ya kupata nafasi za kazi. Na kulingana na sekta hiyo ya ubaharia ni kuwa takriban shilingi milioni 20 iliweza kutengwa na serikali ili kuweza kuwafadhili vijana ambao wako na hamu ya kuingia katika sekta hiyo. Vile vile kaunti ya Taita Taveta iliweza kusema kwa hisani ya wafadhili na wawekezaji katika kaunti hii watatenga takriban milioni 1.5 ili kuwafadhili wanafunzi ambao wako na nia ya kuingia katika sekta ya ubaharia. Ni hayo tu kutoka hapa kaunti ya Taita Taveta, na nitakurudisha katika studio zetu.
Asante sana Bill Otieno kwa taarifa hii.